Rais wa Marekani Donald Trump anaonekana kupambana na umoja wa BRICS. Lakini je, BRICS itaweza kuimarika chini ya utawala wa wakati huu wa Donald Trump ambaye ni kama vile ameamua kupambana na wanachama wake? Vikwazo vikubwa vya kibiashara vilivyowekwa na Donald Trump dhidi ya mataifa ya BRICS vimeanza na matokeo yasiyotarajiwa kwa kuimarisha mshikamano kati ya wanachama wa jumuiya hiyo pamoja na wanachama wapya kama vile Misri. China ambayo ndiyo yenye uchumi mkubwa zaidi katika nchi za BRICS inakabiliwa na ushuru wa hadi asilimia 145 iwapo haitafikia makubaliano na Washington, huku India na Brazil zikikabiliwa na ushuru wa asilimia 50. Hali hii imefanya nchi hizo kuongeza biashara baina yao na kuimarisha malipo kwa sarafu za kitaifa. Wakati huo huo, Urusi na China zimezidisha mshikamano wa kimkakati, huku zaidi ya asilimia 90 ya biashara yao sasa ikifanyika kwa Arabo na yuan. Hii ni katika kile ambacho inalenga kupunguza utegemezi wa dola ya Marekani. Ikumbukwe katika miaka hivi karibuni, katika baadhi ya mikutano, hasa mkutano wa Kazan uliofanyika nchini Urusi mnamo mwaka 2024, moja kati ya mambo ambayo yalikubaliwa ni pamoja na kupunguza matumizi ya dola, lakini pia kuhakikisha wanaishusha dola chini na kuanzisha sarafu nyingine ya BRICS, licha ya kwamba sarafu hiyo bado haijaanza. Rais wa Marekani Donald Trump alipoingia madarakani, moja kati ya kitu ambacho hakikumfurahisha ni juu ya kuangushwa kwa dola. Wachambuzi wa mambo wanadai kwamba sera za kibiashara za Trump zinazisukuma nchi za BRICS kuongeza biashara kwa sarafu zao za ndani, huku China, Urusi na India zikiongeza ushirikiano wa kiuchumi na msaada wa kisiasa kupitia BRICS na Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai. Sera za kibiashara za utawala wa Trump sasa zinatoa msukumo mkubwa zaidi kwa nchi za BRICS kuainisha mikakati yao. China, Urusi na India zinaimarisha uhusiano huu wa kiuchumi kupitia BRICS na pia kupitia Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai. Tunaweza kutarajia kuongezeka kwa uungwaji mkono wa kisiasa kwa miradi mipya ya kibiashara, wanaeleza wachambuzi wa mambo. India ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikiweka usawa kati ya Marekani na BRICS, sasa inalazimika kurekebisha msimamo wake kuelekea Beijing pamoja na BRICS kwa ujumla kufuatia ushuru mkubwa wa Donald Trump. Hata hivyo, yapo mataifa mengi ambayo katika ulimwengu yamewekewa vikwazo na kuwekewa ushuru kutoka kwa Marekani, na hivyo mataifa haya kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo wa kiuchumi wanaamini watakuwa washirika wa BRICS, na hivyo itasaidia kukua kwa BRICS na kudhoofika pengine kwa Marekani. Brazil imeimarisha biashara yake na Uchina, lakini pia mataifa mengi ya Kiarabu yanaimarisha biashara zao na Uchina, hata mataifa yale ya Umoja wa Ulaya. Nchi za China pamoja na India zimeongeza mashauriano ya kibiashara na kushirikiana katika sekta za teknolojia na madini muhimu, ingawa mashaka ya muda mrefu kuhusu migogoro ya mpaka na bidhaa nafuu kutoka China bado yanaumiza uhusiano huo. Brazil pia imezidisha kuimarisha biashara yake na China ambayo sasa inachukua asilimia 26 ya mauzo ya nje ya Brazil, mara mbili ya yale yanayoelekezwa Marekani. Afrika ya Kusini kwa upande wake imeendelea kushikilia nafasi yake ndani ya BRICS licha ya shinikizo kutoka Washington, ikisisitiza mageuzi ya uongozi wa dunia na ushirikiano wa teknolojia na kilimo. Hata hivyo, wachambuzi wanasema BRICS bado si jumuiya yenye mshikamano wa kisera, ingawa ushirikiano wa kivitendo katika biashara na fedha unazidi kuongezeka. Miradi kama Buy BRICS na mifumo ya malipo kwa sarafu za kitaifa inaongezeka kwa kasi, ikionyesha dalili za mshikamano wa kiuchumi, na hii huenda ikashusha uchumi wa Marekani. Wataalam pia wanaamini kuwa dola ya Marekani itaendelea kushikilia nafasi ya juu kwa kipindi kifupi, lakini ongezeko la matumizi ya sarafu mbadala kama yuan, ruble na rupia zinaashiria mabadiliko ya taratibu katika mfumo wa kifedha wa ulimwengu, na hivyo taratibu kuishusha dola ya Kimarekani. Uchumi wa Marekani, kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo, wanasema kwamba kutokana na sera za Donald Trump za kuweka mashinikizo kwa mataifa mengi ulimwenguni, hasa ongezeko la ushuru, zitaifanya Marekani kuyumba kiuchumi, lakini pia zitaisaidia BRICS kuibuka kwa kasi kubwa mno, kwani kuna mataifa mengi sasa yanaonyesha ushirika kwa mataifa ya BRICS. Baadhi ya mataifa ya mashariki mwa Ulaya na hata baadhi ya mataifa magharibi yameonyesha kama vile yamekuwa na nia ya kushirikiana na BRICS. Uturuki ni moja kati ya mataifa ya Ulaya Magharibi ambayo yanaonekana kuwa sehemu ya kutaka kuwa wanachama katika BRICS miongoni mwa mataifa ya NATO, lakini pia inaonekana pia Uturuki imekuwa na ushirikiano wa karibu na taifa kama vile Urusi, moja kati ya wanachama wakubwa katika BRICS.
Lakini pia ni China na mataifa ya Kiarabu pamoja na Urusi na mataifa ya Kiarabu. Sasa mataifa hayo yanaonekana taratibu kuwa katika sehemu ya ushirika pamoja na nchi hiyo ya Urusi pamoja na Iran, lakini pia pamoja na Uchina na India. Taratibu nchi za BRICS zinazidi kuendelea kwa kasi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein.